Kushuhudia Mungu wa madhabahu hii. Juzi Ijumaa majira ya saa 4 kuna hali iliyonipata ghafla. Niliishiwa nguvu ghafla, alafu nikawa napata kizunguzungu, alafu macho yakawa hayaoni. Baada ya pale ndani kwangu nikiwa nimekaa, niliweza kuongea neno moja tu, nikamwambia mwanangu Martha, naomba unipepee kwa sababu nilikuwa nikihitaji kwenda kanisani. Baada ya hapo sikujua kwamba usingizi ulinichukua saa ngapi, sikujitambua. Nililala kwa muda kama masaa 2 au matatu. Ilipofika saa 7 nikapata fahamu kidogo, nikaamka. Nilipoamka nikamkuta Martha yupo, nikamuuliza Martha, mbona hujaenda shule wakati unaenda saa 4? Akaniambia mama, nimeshindwa kwenda kwa sababu nimekuona umelala na umeniambia nikupepee. Muda huo huo mwanangu Hilda alikuwa shuleni naye. Ilikuwa muda huo niende nikamchukue shule, lakini nilishindwa. Ila baada ya kuamka nikamkuta naye karudi, akaniambia nimesindikizwa na mwenzangu ambaye ni Tanzania. Basi muda huo huo pia sikupata tena nguvu ya kusema niamke labda nitoke nje au niende wapi. Hapo hapo tena niliendelea kulala. Usingizi tena ulinichukua, nililala. Baada ya muda kama wa saa 10 au saa 10:30 nikaamka. Nilipoamka nikaweza kuamka, nikaona ile hali ya kizunguzungu imeisha, ile jasho na ile hali ya kukosa nguvu nayo nikaona imeisha. Kwa kweli kwa nafasi niliyoipata kwa muda huo, nilivyonyanyuka nikamwambia Mungu, mimi nahitaji kwenda kwenye maombi. Na wenzangu waliokuwa ni kama majirani wakaniambia, wewe hutaweza kwenda mpaka kwenye maombi, inabidi ubaki nyumbani, kama inawezekana mpigie mchungaji simu mwelekeze akuombee. Nikamwambia ile hali niliyokuwa naisikia siisikii tena, mimi sasa hivi nahitaji niende kanisani. Pale pale ndio nikapata nafasi ya kutoka nyumbani nikafika kanisani. Kwa kweli namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Toka nifike hiyo Ijumaa kwenye huo muda niliweza kuimba kwenye maiki, nilisifu, niliabudu,